Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo la Injili Takatifu ilivyoandikwa na Marko.
Utukufu kwako, e Bwana.
Wakati ule Yesu alikwenda kijijini kwao. Wafuasi wake walifuatana naye. Siku ya Sabato alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliomusikia walishangaa sana, wakasema, amepata haya wapi? Je, hekima gani hii aliyopewa huyu? Tena imekuwaje matendo ya ajabu yatendwa kwa mikono yake? Je, huyu si seremala mwana wa Maria na ndugu wa Yakobo na Yose na Yuda na Simoni? Na dada zake hawakai hapa petu? Wakakwazika kwake. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima ila katika mji wake na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Hakuweza kufanya muujiza huko isipokuwa kuponya wagonjwa wachache kwa kuwawekea mikono. Alishangaa kwa sababu ya ukosefu wao wa imani. Akaenda akifundisha katika vijiji vya jirani. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, e Kristo.